Tugeukie taarifa ya kuhuzunisha ambapo watu watano wameuawa na mwingine mmoja kujeruhiwa kufuatia uvamizi wa majangili katika kijiji cha Lami Nyeusi, eneo la Pokot Magharibi ama ukipenda West Pokot. Wavamizi walishambulia kijiji hiki na kuwamiminia risasi wakazi kabla ya kutoroka na mbuzi 19. Uvamizi huo umetokea huku operesheni ya kiusalama ikiendelea katika eneo hilo. Collins Shitiabai ana maelezo zaidi.
Yaliyotokea usiku wa kuamkia leo mwendo wa saa 8 usiku bado yako akilini mwa wakazi hapa. Labda uwepo wa magari haya ya usalama hapa unawapa afueni, japo yalifika kuchelewa. Inadaiwa kuwa wahalifu kutoka kaunti jirani ya Turkana walivamia eneo hili saa 8 usiku wa kuamkia leo na kuwaua watu watano, wakiwemo mume na mke wa familia mbili tofauti. Familia hizo zilikumbana na mauti yao katika eneo hili baada ya mchana kutwa walipokuwa wakisaka dhahabu na walikuwa wamelala katika eneo hili. Mama mmoja akifanikiwa kuponyoka na majeraha ya risasi.
Kulala kufikia muda wa saa 8 usiku nielekea na nusu hivi, nasikia vilisa vitikisa nini ya mabunduki ikalia tu hapo juu. Sisi kulala hivyo kwa sababu hatuwezi toka nje, tulikuwa kwa ndani ya nyumba. Tukalala kuamkia, zikapambazuka asubuhi kuamkia kwenda pale kwenda kuangalia, tukapata watu already wameuliwa.
Mifugo kadhaa waliibwa wakati wa uvamizi huu ulioibua upya wasiwasi ya wakazi.
Na wengine wakaanza kukaa nyumba penye watu naishi, alafu wengine wakaenda kuiba mbuzi. Walipotoka sasa wakirudi wakapata watu wanalala. Watu sita hiyo ndio wakaweza kupiga risasi watu tano na ile mtu mwingine ya sita akapata jeraha.
So kwanza kabisa tunashangaa kwamba penye hawa majangili wametokea ni daraja ambapo KDF ya Kenya mzima wanaishi na wanafanyia kazi hapo wakifanya mambo ya operesheni.
Viongozi kutoka eneo hili wakitilia shaka kujitolea kwa vitengo vya usalama kukabili hali hii.
Kwa asubuhi na county commander tukiangalia hawa mili kwa hiyo nini yao, kwa hiyo gari yao wako na cartridges, spent cartridges 8 na ni aina ya AK47. Sasa hiyo AK47 ziko kwa mkono ya Turkana na umepita hapa daraja tu.
Lakini hili ni swali langu kwa kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi Apollo Okello. Iweje uvamizi huu unafanyika wakati wa operesheni?
Operation inafanyika sio sehemu hii peke yake. Operation inafanyika katika hii sehemu yote ya Kerio Valley, kuanzia area hii yote mpaka upande ya Baringo na hata Samburu na Laikipia. Kwa hivyo hatuwezi sema operation haisaidii ama inasaidia, lakini ukweli ni kwamba hawa wahalifu wameweza kupenya mpaka wamefikia watu huko na wameweza kuja kuua watu ambaye hawana hatia.
Uvamizi huu umefanyika kilomita 3 tu kutoka eneo la Kainuk, kaunti ya Turkana, ambapo maafisa wa usalama wanaoendesha operesheni ya usalama wanapiga kambi. Ndio vikosi vya usalama ambavyo vimetumwa katika eneo hili ili kudhibiti hali ya usalama katika sehemu hii. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.